Hebrews chapter 10 from verse 11 to verse 18. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Waebrania kifungu cha 10 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 18. Tusome pamoja. Hebrews chapter 10 from verse 1, from verse 11 to verse 18. And every priest stands ministering daily and offering repeatedly the same sacrifices, which can never take away sins. But this man, after he had offered one sacrifice for sins, forever sat down at the right hand of God. From that time, waiting till his enemies are made his footstool. For by one offering, he has defeated forever those who are being sanctified. But the Holy Spirit also witnessed to us. For after he had said before, "This is the covenant that I will make with them after those days, says the Lord. I will put my laws into their hearts, and in their minds I will write them." Their hearts, their sins are their lawless deeds. I will remember them all, no more. Now, where there is remission of this, there is no longer an offering for sin. Praise God.
Amen.
Yesu Kristo dhabihu tosha kwa ulimwengu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo dhabihu tosha kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utampa Mungu nini? Ndipo wanasema wewe utamlipa Mungu nini wakati amekupa zawadi ya uhai? Utamtolea Mungu dhabihu gani kwa ajili ya uhai ambayo amekupa? Utamtolea Mungu dhabihu gani kwa afya? Ni wangapi ambao wamelala hospitalini na ni wagonjwa? Utamtolea Mungu dhabihu gani? Yesu ametolewa na Mungu mwanawe wa pekee, akafa kwa ajili ya dhambi zetu wanadamu, na akafa na akafufuka, akashinda mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utamulipa Mungu nini kwa kukupatia wewe wako bure? The sacrifice which satisfies all. Amen. Dhabihu moja tosha ambayo imetakasa yaliko juu ya dhabihu zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna dhabihu kama hii. Wewe unaenda kwa madhabahu ya Mungu, unamtolea Mungu dhabihu, unamtolea Mungu nini? Ni kipi ambacho unaweza ukampa Mungu umlipe kwa uhai? Asifiwe.
Amen.
Jamani, wanasema kwamba sacrifice inanena kwa madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja kwa moja. Sacrifice unena madhabahuni, iwe ni ya Mungu ama ni ya mchawi. Dhabihu unena kwa madhabahu yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe ni ya God's altar or evil altars. Sacrifice gives you what you want, either in evil altars or in God's altar. Amen.
Amen.
Dhabihu ndio inaweza badilisha maisha ya mwanadamu hapa chini ya jua. Ikiwa mchawi anaenda, mtu anatoka anaenda kwa mchawi, anatoa dhabihu kwa mchawi na anatawala kazini, wewe unakaa hapo unatoa dhabihu yako wapi? Unafutwa kazi kila siku. Wewe unatoa dhabihu yako wapi? Mtu atatoka naende kwa muganga amutengeneze, aende kazini, na wewe unakaa bila kazi kila siku.
Unatoa dhabihu yako wapi? Kuna nguvu za Mungu ama kuna nguvu za giza? Wapi? Unaenda wapi wewe? Yesu asifiwe sana. Ndipo anasema kwamba sikia, whether unakubali there are altars or ukatae, sikia, whether you accept we have the altar of God ama unakataa, haisaidii chochote katika ulimwengu wa kiroho, utapigwa. Haitafanya mchawi asikuroge vizuri, asichukue nyota yako, ubakie ukihangaika na unazeeka ukihangaika, hauna kazi, hauna watoto, hauna mke, hauna na umekuwa mzee. Haitazuia uchawi ufanyike kwako, haitazuia mchawi wala shetani akuje, kwa sababu hauamini. Whether you believe it or not, there is an higher altar, God's altar, hapa chini ya jua iko. Haitafanya shetani asikupige na magonjwa ya mauti. Whether unaamini kuna madhabahu ya Mungu ama uamini, whether unaamini kuna wachawi wanaweza kukuroga ama uamini, haitabadilisha mchawi asikuroge, kwa sababu unaenda kanisani. Asifiwe. Ndipo wanasema ya kwamba sikia, wewe ambaye unakaa na unasema kwa kinywa chako tena kwa sauti ya kwamba mimi ni muhudumu wa kanisa, mimi ninafanya kazi kanisani, siwezi nikarogwa. Haibadilishi chochote katika ulimwengu wa kiroho. Maroho itakuvaa na itafurahi ndani yako na itakuwa inacheka na inajitolea na inapiga kifua ndani yako tu, na wewe ni mchungaji, na hakuna kitu utafanya na iwezi ikazuia, kwa sababu hauamini madhabahu mazuri ya Mungu iko, haiwezi ikafanya ikazuia, hakuna kitu inaweza fanya. Utavaliwa na nguvu za giza moja kwa moja, uzinzi utakuvaa, roho ya uzinzi itakuvaa tu, na sio wewe mwamuzi. Bwana asifiwe. Kwa sababu eti uamini ama unapinga, hakuna madhabahu ya Mungu yenye nguvu. Sikia, watakuvaa na watasikia vizuri na watakutawala tu, watakupatia maisha yako mkondo mwingine, watachukua nyota yako, maroho na madhabahu ya nguvu za giza, na utabakia hivyo zero, na miaka inaenda, na wewe unasema niko kanisani namngojea Mungu, na unazeeka hapo kanisani ukimngojea Mungu na hakuna kitu, na unakuwa mzee na utakufa na ukufe hivyo na upotee hivyo, na familia yako ikuzike na usahaulike. Haisaidii chochote. Yesu, sikia, dhabihu tosha. Amen. Na Mungu akaupenda ulimwengu katika kitabu cha Yohana 3. Amen. Mstari wa kwanza, mstari wa 14. Akaupenda ulimwengu sana, na ndipo Mungu kwa kuupenda ulimwengu akakumpenda mwanadamu kiumbe mfano wake, aliumba akampenda mwanadamu, na hataki na atamani mwanadamu aishi kwa mateso, hataki na atamani mwanadamu aishi akiota ndoto chafu, wala akae katika mapigo na mateso ya kansa. Sikia, Mungu akaona ni vyema sana mwanadamu asije akapotea kiumbe ambacho anafanana naye, na akatoa dhabihu ya kutosha, Yesu mwana wa pekee, mwana wake wa pekee akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Unamtolea Mungu dhabihu yako wapi? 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 Dhabihu nena, dhabihu nena kwa madhabahu ya Mungu itakupatia kile unachotaka. Kama nikasema pale Korompoi jana, nilikuwa kule nikihubiri, nikasema hivi, sikia, kama hauna madhabahu yenye nguvu ya Mungu umekataa, tafuta mchawi mzuri anajiamini, enda hapo, kama atakusaidia akusaidie. Kama sio hivyo, sikia, utapigwa hapa katikati, wewe utakuwa ni kama mpira unapigwa na magonjwa huko. Roho ya magonjwa saa ile inakutaka, Mauti inakutafuta, usherati unakutafuta, wizi unakutafuta, bangi zinakutafuta, na watoto wako wanakuwa wezi, pombe kwako haishi, na ujui ni nini, na kile unaenda kanisani na unapigwa hivyo hivyo. Hiyo haizuii chochote, nguvu za giza kwa haizuii na isaidii chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Katika ulimwengu, sikia, nikasema kuna kitu kinaitwa anga. Bwana Yesu asifiwe. Anga hapa juu hapa, vitu vinafanyika hapa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaenda wapi? Madhabahu yako iko wapi? Na kama una madhabahu, pata madhabahu ya Mungu, jipatanishe nayo tu. Bwana Yesu asifiwe. Angalau ikupe hicho kivuli, kivuli chake cha uhai.
Amen. Amen.
Na kama hauamini ya kwamba kuna madhabahu ya Mungu, tafuta mchawi ambaye ni mukali. Na wako wapi hawa wakali? Ikiwa wanasema ya kwamba, jamani, sikia, mimi sina haja na wachawi. Wachawi ni roho ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako kule chini kule, unamaanisha nini wako chini? Nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kunena na mchawi kwa hii macho yangu, kwani wewe unataka kuniambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Kitu kidogo sana. Kama hauamini madhabahu ya Mungu iko, hata kama utalala uamuke, ufasti, uombe, ufasti, uombe, hauna madhabahu mazuri, utapigwa tu, utapigwa. Sikudanganyi, utakuwa nafungua hivi na unakimbizwa Kenyatta. Sukari imepanda, pressure iko juu, vidonda vya tumbo vimeinuka, huwezi fast. Mwingine akaniambia huwezi akafasti hata siku mbili, vidonda vitaleta shida za vya tumbo. Amen.
Amen.
Kwani hicho kidonda kiliwekwa hapo na nini? Si wewe unakula. Saa zingine mimi sikuli. Si mimi niko na niko na nguvu. Nasimama kuanzia jana, naongea kuanzia jana. Lakini nimelala masaa mbili, nilipumzika 2 hours nikanyamaza. Niliambiwa nyamaza mdomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sauti ikarudi. Amen. Ninaongea hivyo na siongei kama ninakaa. Nikisimama. Jana Korompoi, usiku kucha kesha masaa zilikuwa. Kwani hizi nguvu zinatoka wapi? Kusema kweli nikitoka hapa naendanga kukaa chini saa hiyo hiyo sauti sipokata hapo. Wakati inatumika Mungu ndiye ndani yangu. Amen. Nguvu ziko tu vizuri. Nitasimama hata ukiniambia niongee mpaka kesho. Sikudanganyi nitaongea. Zinatumika. Nikitoka tu hapa niweke hii kitu chini. Nataka kukaa. Na siwezi amuka hapo. Sina nguvu. Amen. Ni Yesu aliye ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtoa mwana wa pekee dhabihu tosha. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema hivi kuanzia katika hicho kifungu cha from verse 11, the book of Hebrews chapter 10. Jamani. And every priest stands ministering daily and offering repeatedly the same sacrifices which can never take away sin. Wahubiri wangapi wanasimama na kutolea Mungu dhabihu zao? Si wengi. Lakini inaweza ikaondoa dhambi? Inaweza? Haiwezi. Eh? Matatizo yako wanasema ni yako, mapito yako ni yako. Mungu pahali ako akikusamehe anakusamehe bure. Nilisema, si ndio? Hapo iko sawa. Nilisema msamaha wa dhambi unapatikana kwa damu ya Yesu Kristo, dhabihu peke yake. Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msamaha wa dhambi Makosa ambayo wewe mwenyewe huwa unakaa na kusema ya kwamba jamani, mimi huwa naokoka kila siku. Si ulikuwa unaokoka kama mimi? Nani aliokoka mara mingi kama mimi? Mimi nilikuwa naokoka kila nikienda mahali nisikie nani anataka kuokoka kumkubali Yesu, nainua mkono wangu juu. Naombewa, naokoka. Nikienda siku ingine nasikia wengine, nainua mkono juu. Lakini nimeokoka mara mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeokoka mara ngapi? Mara mingi. Wewe ni mwenzangu. Nimeokoka mara mingi hapa chini. Mara mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikia, wakati Yesu Kristo alikufa, akafa, akafufuka na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Amen. Ako hai, akafa, akafufuka, akashinda kifo na mauti. Jamani, kifo na mauti kiko chini ya nyayo za Yesu. Wewe ni kipi kilicho juu yako? Kipi hicho? Amen. Ni kipi? Ni magonjwa gani ambayo yanakutafuna? Si yako chini ya nyayo za Yesu. Kifo si kiko chini ya nyayo za Yesu. Jana nikawa hapa siku usiku tukashukisha mifupa. Mtu alitajwa hapa alikuwa anapenda mwana wa madhabahu. Alikufa miaka mingapi? Huyu mtu alikuwa 20 years old na akapendwa na yule mtu na akamuoa kiroho. Mimi kwa kusikia hiyo na mawazo yangu ikaenda hapo, huyo mifupa ilikuwa hapa, mifupa mtu na anaongea na mimi, nitamuongelesha na ataongea. Jamani, ndio saa zingine wanasema mimi kweli ni mtu ama mimi ni nini? Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, kama Yesu yuko juu ya vyote mpaka mauti iko chini ya nyayo zake, si alishinda nguvu zote za giza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si alimshinda huyo shetani na nguvu zake zote? Wewe utaogopa nini? Si ukae ndani ya Yesu Kristo, madhabahuni pake uwe mshindi vile alivyo. Fanana na Yesu, fanana na Yesu madhabahuni pake. Muko juu ya vyote, watu wa Mungu. Wakati ambapo wanaipatanisha madhabahu hayo, wanasema kwamba jamani, sikia, ufanane na madhabahu yako vile ilivyo. Wanasema hivyo kweli? Leo nauliza maswali kwa mwalimu. Wakati wanasema ya kwamba sikia, fanana na madhabahu yako vile ilivyo. Ikiwa madhabahu haya ni ya Mungu ni kweli, iko juu ya madhabahu yote ni kweli, wewe si utakuwa juu ya vyote hapa chini ya jua? Amen.
Amen.
Ukiona kamchawi unakaangalia na unasema tu, jamani, haka ni kanini? Si kako chini ya madhabahu? Si wewe uwe ni mwana madhabahu? Si unatawala vile madhabahu ilivyo? Amen.
Amen.
Wakati ambapo unaota ndoto chafu, sikia, huwa nasema ukiamuka tu taja ota. Siku moja nilioteshwa ndoto, lakini nilikuwa nimeshajipatanisha na madhabahu mazuri. Amen. Na hii ndoto haikukuwa nzuri. Nikasema siku nyingine nishaota kama mimi ndio nazikwa, lakini nachungulia hiyo maiti, huyu nani huyu, najiona mimi kabisa. Mimi ndio naenda kuzikwa, watu wanalia kweli. Lakini mimi najiona mbona silini kwa hapa, nashangaa hii ni mazishi kubwa aje? Watu ni wengi wanataka kuzika. Amen. Na huyu mtu wakati kaburi inasongeshwa, ile kaburi inasongeshwa iteremshwe pale, nikaona niko hapa peke yangu, watu hawakaribii mwili. Amen. Lakini ninajiona niko hapa, nikachungulia, kuchungulia ile sanduku, sura yangu ilikuwa hapo, ni mimi. Wewe unakuwa unazikwa na uko hai, wewe ni nani? Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, nikasema kitu. Nilipooteshwa hizo ndoto, nilikuwa nimeshajua madhabahu yangu. Amen. Niliita madhabahu hapo na madhabahu ikakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanasema.
Ya siri. Amen.
Amen.
Simufurahi na wafichulianga siri. Wakati ambapo hata unaota, jamani, ita madhabahu yako. Call your altar hapo. Itakuja hapo.
Amen.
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 Itakuja hapo. Saa hiyo tu hapo. Na hiyo ndoto inafutiliwa mbali. Hata funga macho tena, si kuota tena. Ukweli ndio. Wewe ukiota unaita nani? Unaamka unaanza kusema nakemea, nakemea, nakemea. Hiyo roho inakuangalia tu inasema maliza kukemea tukuje. Na inakuangalia na inakucheka tu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Wewe madhabahu yako iko wapi? Iko na nguvu kiwango gani? Unaijua na je, unaitumia? Msiwe na madhabahu mazuri ya Mungu na mkose kuyatumia jamani. Yatumieni iwasaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nikifunga macho haya niangalie nyinyi hamwoti. Na nimeshawafundisha siri, nimeshawafichulia siri nyingi. Mnatumianga vyombo vya madhabahu, mnatumia prayer cloth ya madhabahu haya, na mnatumia vile vile living water ya madhabahu haya. Hata mtu hakwenda anatumia na anakuwa sawa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nyinyi muko salama tu na wana wenu wako salama. Madhabahu yako iko wapi? Wewe unaamkanga unaanza kusema tuliambiwa kemea hiyo roho. Hizo ni nguvu za giza. Unaanza kukemea, kabla umalize kukemea unasema amen Yesu sitaki hiyo. Niondolee hiyo Yesu, nimekemea, nimekataa na nimekataa. Na ukikataa hivyo na nakwambia niko hapa, niko hapa, niko hapa. Na kungojea, na kungojea, na kungojea maliza. Ukiendelea naye anakuambia jamani maliza. Na kama unyamazi kunikemea mimi ulala, anakutapa na usingizi. Unakemea mpaka unajikuta unakemea. Kemea na kemea na kemea. Unangorota. Unangorota ukikemea. Ukingorota tu, ukifika tu ukifunga tu macho hivi mara moja inaendelea. Tena inakutesa zaidi. Ulikuwa unaipigia kelele unaiwestia time kwa nini? Madhabahu yako iko wapi na nguvu za Mungu ziko wapi ikiwa uko na madhabahu haya? Jamani, jamani. Call upon Jesus in your altar. Atakuja hapa. Saa hiyo hiyo. Haimalizi hata sekunde moja. Hapo. Bwana asifiwe. Wewe kemea, alafu wewe unajua nguvu za giza. Wewe unajua mashabaroho vile ina madharau na inakutesa sababu inajua kwamba hauna nguvu na hauna madhabahu. Yenye nguvu inaweza ikaipiga. Once shetani amejua ya kwamba hauna madhabahu mazuri, once maroho inajua ya kwamba hauna madhabahu, inaweza ikaitishia nguvu. Sikia, itakutumia itakavyo vile inavyotaka. Amen. Itakuchukulia mumeo aende kwa mpango wa kando na ajipige kifua, sikutaki. Huyo mtu akisema mimi anitaki, ewo niko hapo na nitafanya nitakavyo, na yeye mimi. Nguvu zako uko unaenda wapi? Madhabahu yako iko na nguvu kiwango gani? Mimi siku moja, sababu sema ya kwamba hii kazi Yesu Kristo aliyonipa ni nzito na ni ngumu. Mungu hakunipatia huduma ndogo wala hakunipatia huduma rahisi. Amen. Nakumbuka siku moja akaniambia ya kwamba niitishe kitu cha maana kushinda kitu fulani kiko mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kwa mawazo yangu haya nikaujiuliza, je, yaani kuna kitu kingine kikubwa kushinda hicho? Sababu mimi sikuwa najua inawezekana. Si Mungu ananiambia, hebu mwanangu, niitishe mimi huduma kubwa zito kubwa ya maana. Nikamwambia Mungu, nipatie hiyo huduma ngumu zito kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Uliona wapi sisi? Na sitoi na sina ingine. Kiatu nikasema ni hiyo. Sina ingine. Na ikiisha sokoni nakaa na ile niko nayo. Na ikiraruka nasema siwezi shona. Hii kitu ikiwa na shimo siwezi vaa. Kwa nini? Najua. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautanipata na nyingine hata siku moja. Na jinsi Yesu amevyonifanya hivi. Siku moja mume wangu akaniambia, jamani, mimi sikujui ukiwa vile unakaa. Huyo mtu anataka mimi wakati huo nivae skirt, top, long, nitaki na niende biashara. Nikamwambia, sikia, Mungu na sauti niliyoisikia mwezi wa 7 tarehe 10 mwaka wa 2023, kwa ule mlango ilivyong'aa mwanga, mwanga ambao sijawahi uona, na kwa huo mwanga sauti ikaniita kwa upole, Damaris, nimekuchagua nikutumie kwa ajili ya ulimwengu. Hakusikusikia hiyo sauti ikisema nitakutumia na mume wako. Haleluya! Aliniita mimi Mungu peke yake, aliniita mimi kwa jina, sababu Mungu anatujua kwa majina. Alinichagua mimi na akaniita na akanena na mimi, hakunena na mimi na mume wangu. Asifiwe.
Amen.
Nikamwambia kwamba Mungu aliyeniita shakuniambia ya kwamba nitatumika na wewe mume wangu, nakupenda. Aliniambia hivi, Damaris, nimekuchagua nikutumie kwa ajili ya kazi yangu ulimwenguni. Hakunitajia nitakutumia na mumeo. Hiyo sikusikia, na ile sauti ikapotea na ule mwanga ukapotea, na hivyo ndivyo nilianza kubadilishwa na Yesu, na akaanza kunitengeneza nikawa dhahabu yake. Asifiwe sote Mungu.
Amen.
Sauti gani unaisikia na inakuelekeza wewe? Ni kweli ni mtu mwili wa nyama, lakini hakunielewa. Na ndipo wanasema ya kwamba Mungu akikuita anakujua wewe peke yake. Amen.
Amen.
Matatizo ikitokea, Yesu ananiuliza mimi, nikienda chini anikasirishe mimi, ndio nasikia huo uchungu, yeye ajui hizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ingine nikamwambia hivi, mwaka uliopita, mimi siwezi nikavaa skirt na siwezi nikavaa blouse na siwezi nikavaa longi na siwezi enda kwa biashara. Kubali huyu mtu vile alivyo hivyo, na hivyo ndivyo alivyo. Na wakati Yesu akaniambia ndoa yako naiponya mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi leo hii wanamwambia kwamba ukiniona umeniona. Amen.
Amen.
Mara mingi mimi ni absent, absent, absent. Hata kwa watoto wangu absent, absent, absent. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni munielewe na mukae na mimi vile nilivyo. Siwezi wacha kazi ya Yesu aliyonipa na madhabahu na huduma aliyonipa kubwa, nikae na nyinyi. Kivuli changu mimi kitawabeba ninyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kusema ukweli, hakuna hata mtu ambaye unameza dawa wala kungojeka wote. Mimi kumuita na kumwangalia sinia na anatembea, naweza sasa nikamwambia, siku nyingine nikamwambia, wewe wasikia nikwambie, ulitoka hapa ukaenda hapa na ukatoka hapa na sasa uko hapa. Akaniambia, what do you mean uliniona? Nikamwambia wewe achana na mimi. Akaniambia hivi, are you a spirit or a human? Nikamuuliza, wewe unaonaje? Akaniambia, mimi kusema kweli siku hizi sikujui na ninakuogopa. Amen.
Amen.
Nikamwambia hivi, wewe ni mtu umesoma shule ama school of theology, chuo cha theolojia, lakini umesoma. Nikuulize swali, mume wangu, je, kuna kitu kinaitwa mwito wa Mungu kwa mtu? Umesha akisoma wala kukisikia? Akaniambia ni kweli iko.
Nikamwambia hiyo kitu inaweza ikakuwa ndani yangu ukiangalia. Akaniambia naiona. Nikamwambia tosha. Amen.
Amen.
Mungu ndiye ugawa vipawa na karama kwa yule ampendaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo hii wanasema kwamba ikiwa kuna mtu ambaye anajiamini ama wanasema mpango wa kando smart, wale wamegraduate vizuri, natafuta mimi hata sina haja na sijaipata mpango wa kando sugu wako wapi? Sugu, wacha hata kupata mpango wa kando, sijapata mtu ambaye ako na mpango wa kando ambaye ako hapa. Nani amechukuliwa na mpango wa kando? Nikiangalia wame wenu nishawafunga hapa, na wakienda nje hakuna mtu anarudi tu. Kwa nini? Hawezi. Na kule nje wapatikane na wanawake wapende, wakienda ni zero. Nimefunga watu hapa. Kwa nini? Si nyinyi ni watoto wa madhabahu haya. Aibu siwezi kubali. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe toka huko, njoo hapa. Sikia. Ni Yesu Kristo ndani yangu. Amen.
Amen.
Na Mungu hataki aibu madhabahuni pake. Hawezi akakubali aibu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema, ambaye unajiamini wewe ni mtu ambaye madhabahu yako unaiamini iko na nguvu vizuri, sababu kiwango kile niliko mimi ninajua Mungu amenifikisha wapi. Jamani, si ukuje upime huyu mtu? Amen.
Amen.
Njoo tu. Kwani mimi niliambia Mungu, mbona sikutani na wachawi wazito physically hivi hivi hivi, namaanisha hivi. Kwa nini Mungu usinikutanishe na wenye majini? Nasikia kuna watu wako na majini. Mimi jini jini, sikia, kikubwa kinawindwa na maroho makubwa. Amen.
Amen.
Kidogo wewe kadogo windwa na wachawi wako chini. Mimi si wasee useme kwamba sina haja wala masaa ya kusumbuana na wachawi. Eti mimi niende nikafasti kwa ajili ya mchawi. Saa ngapi bwana? Naniwezia time yangu mingi, nafaa kutafuta shetani ya kwake. Anapanga nini?
Amen.
Wewe ambaye unaroga, roga sana, lakini usipatikane na uroge mtu asikuje hapa. Roga na uroge kabisa. Mchawi bakia mchawi tu, na usikie, usikutane na mtu amefika kwenye madhabahu haya. Wewe roga tu, utaniona mimi na sura yangu haitakuwa mzuri sana. Sikia, nilipatana vijana wengine mahali, na kila wakati wanasema, wewe ambaye unafanya huduma ya Mungu, ukweli Mungu alikuita ukweli, sababu Mungu ndiye hujitwalia apendao yeye. Eh? Wewe ukisikia mimi ninakaa tu hivi kweli, na nikwambia kwamba kama uko na majini kwako nyumbani niletee, niletee, nataka hapa. Kuna watu wanaendanga kwa wachawi, wanaambiwa ya kwamba jamani, chukua hizi weka kwa nyumba yako, zitakupatia utajiri na ufanisi na mali. Mtu anasema ya kwamba amekutengenezea ngoma, sikia, lakini sikia, ukienda huko zinakataa na unaambiwa usirudishe, azirudishwe. Kwani umepewa nini? Ukinipatia hii kalamu na uniambie nisikurudishie, iko na nini hii kitu bwana unanipea na mimi hutaki nikurudishie? Si ni shida umebeba.
Na kwa sababu haujui unataka hizi fedha, haujui, unabeba, unaenda unaweka. Na wanasema hivi, unaambiwa isitokange chini ya kitanda kwa ile kona. Sasa ile unapangusa kitanda unaweka hivi dasta sita sukuma, inakuwa shida. Mizigo mizito umejibebesha tu na haina nguvu hata kidogo. Bwana asifiwe. Umebeba mzigo gani na umeshindwa pahali utaupeleka wewe? Umeubeba, uliambiwa airudishwe, uko nayo, haujui ufanye nini. Mwanao amelemaa, ule mwingine amepata ajali, na ule mwingine na yeye naye. Sikia, shuleni banki, ule mwingine na yeye mkeo hospitalini, mwingine pombe, mwingine mzizi, mwingine atulii kwa ndoa yake, na wote ni watoto wako. Wewe ni kilio mama, wewe ni kilio baba, na machozi na hujui uende wapi. Ulienda kubeba nini wapi? Na hata kama hukubeba, laana gani hiyo? Na ni nani aliyenena? Huyo mtu hata kama alikufa miaka 100 nitamuita hapa na nitamalizana na yeye na utafunguliwa na Yesu. Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu yuko juu ya vyote na anatawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi vile nilivyo, Roho wa Mungu atakutenganisha na yote na atakufunika na familia yako itapona na ndoa yako itakuwa mara tena. Amen.
Amen.
Nikapata watoto wale vijana, na waliponiona huwa nasema ya kwamba Mungu huelekeza pia watu kwangu. Amen. Bali tulikuwa watu wengi tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini walikuja kwangu. Bwana asifiwe. Na wakaniambia kwamba baba amekufa. Kwani majini ambayo amefunga imemuua. Iko wapi hiyo jini? Wakaniambia iko Dubai. Wapi? Western. Mnajua pahali imewekwa? Wakaniambia wanajua na waitaki. Hii jini imeshakuwa introduced kwa kijana mmoja ambaye ni mkubwa, na yeye haitaki. Bwana asifiwe. Unabeba mizigo na una introduce kwa watoto wako. Saa ile wewe hauko, mtoto fulani ndiye atachunga. Jamani, madhabahu iliyounganishwa na wewe, hata kama ilinenwa na mababu wa miaka mingapi, mifupa yao watatema chochote walichomeza chako. Sikia, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sikudanganya. Na kama kuna kitu mimi husema na furahia ni kuwa na nena na mifupa na watu wateme nyota za watu, nisitoe huko niregeshe watu. Ati Yesu hapa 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 kwa madhabahu.
Amen.
Kwa nini? Kama nguvu ziko jamani, haiwezi zikapungua tu. Kwanza nikasema ndio vile nazidi kufanya huduma Yesu, zinazidi kuongezeka, zinaniwasha, zinawasha, zinakuwa nyingi sana. Watu wa Mungu mubarikiwe na Yesu Kristo. Na chochote aliyechukua chenu jamani, ateme kwa lazima, ateme na hiyo mifupa iteme yote.
Amen.
Asifiwe. Mifupa iliyonena laana kwenu, hata kama alikufa miaka mingapi, kwenu hakuna ndoa ni talaka, kwenu hakuna fedha ni umasikini. Aliyeuanzisha jamani, jamani, mifupa na iteme nyota za watu.
Amen.
Mate iliyonena na hizo vinywa vimakie vimenyamaa, ububu kwa mifupa iliyonena laana kwenu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen. Amen.
Ukweli watu wanaishi na watu wanapitia mapito sio yao, hawakuhusika katika namna yote ile, na machozi kwa machozi inapiga watu, ama pigo kwa familia. Ukweli hatukuhusika, hatukuhusishwa, hatukuhusika wala hatukuulizwa, je, tufanye hivi, hatukujua.
Lakini waliofanya haya mapito ambayo tunapitia makali, sikia, hata kama ilianzishwa na nani, jamani, Roho wa Mungu afike huko tu, na chochote chako katika familia yenu kilichoanzishwa kikatikie hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalau maisha ya watu iwe badilisho na Yesu madhabahuni. Maisha yenu Yesu ayabadili, ayabadili kwa lazima, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zinazotetemesha na kupasua ulimwengu. Unabakia hakuna, hakuna chochote kilicho juu ya Yesu. Kipi hicho? Nani alianzisha na kiko wapi? Hakuna. Damu ya Yesu Kristo ambayo iko juu ya vyote.
Amen.
Dhabihu tosha Yesu.
Amen.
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 Wewe ambaye uko hapa, wewe haujui uende wapi. Mimi nikasema sio kazi yangu na sio kazi ya Mungu kwanza kusamehe huko ilianzia na ikaanzia wapi. Sikia wewe, toka ulikofika hapa madhabahuni pa Yesu, Yesu atakufungua kwa lazima. Yesu anataka uzima na uhai wa kwako moja kwa moja. Kinachokutafuna Yesu atatafuta mizizi yake, mizizi, mizizi, mifupa iliyoanzisha mizizi tu, na Yesu Kristo anamalizana mizizi na uhai unakuwa wenu milele, anabadilisha maisha yenu. Haleluya!
Amen.
Kazi ya Yesu madhabahuni pake, kazi ya Yesu kwenye madhabahu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Mapito na mateso ni wakati Yesu Kristo ameshuka madhabahu, na kwa ajili ya hii Yesu akaniambia ya kwamba kiini cha kushusha madhabahu haya ni moja tu, ukombozi kwa ulimwengu, ukombozi peke yake, ukombozi.
Amen. Amen. Amen.
Atufungue na vifungo vyote, atukomboe na atuweke huru.
Amen. Amen.
Asifiwe.
Amen.
Jamani, Yesu ni mzuri, ni mzuri.
Amen. Amen.
Yesu kwetu ni mzuri, damu yetu, mlinzi wetu, anatupenda sana, amejawa na msamaha tele.
Amen. Amen.
Haijalishi umekosea wapi. Kwani mimi nilikuwa nimejawa na dhambi nyingi na kasoro. Mimi nilikuwa mtu ambaye si nikamkana Mungu mara ngapi? Nyingi tu. Na hata Sauli alipomkana Mungu, siku moja alipokuwa anatembea kutoka anaelekea Dameski, sikia, Mungu alimshuka pale katika na akamuuliza, mbona wewe unaua watu wangu? Mbona unakataa watu wangu bila injili yangu? Nilimkana Mungu mara mingi mimi. Nilikana injili ya Yesu. Lakini wakati ulipofika wa Yesu Kristo kunipata, alinisamehe hata hizo zote.
Amen.
Zote zote. Na Yesu akanitengeneza nikawa jinsi. Haleluya.
Amen.
Ile ambayo unasema ni mabaya, dhambi ambazo umefanya, Mungu atakusamehe zote.
Amen.
Bure bila gharama yoyote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo akuhesabii gharama.
Amen.
Akumbuki ya jana uliua, ya juzi uliiba, na siku hiyo ingine ulifanya motion, na ile siku ingine ulienda kuroga. Ukija kwa Yesu Kristo anakusamehe bure tu, bure bure.
Amen.
Amejawa na msamaha tele. Haleluya jamani.
Amen.
Jamani, madhabahu ya Yesu iko tu, iko na ni yeye alishusha, sio yangu.
Amen.
Nilikuwa mwenye dhambi tu, nilikuwa mwenye kasoro nyingi, nilikuwa nimejawa na mapigo. Yesu akanisafisha, akaniokota, akanisafisha, akanifanya jinsi dhahabu yake iliyo hai, dhahabu yake.
Amen.
Na wewe pia Yesu akutengeneze madhabahuni pake.
Amen.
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 Uhai ulio ndani yangu uingie ndani yenu moja kwa moja.
Amen.
Huko kwenye madhabahu haya hakuna kushika kwa lazima, hakuna mauti kwa lazima. Hamutangojeka, hamutameza dawa vile nilivyo, mutaishi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Yesu. Amueni leo watu wa Mungu, amueni leo tu ndani ya mioyo yenu, mtamgeukia nani? Madhabahu yenu iko wapi? Mtamtumikia huyo Mungu kwa madhabahu. Mgeukieni Yesu tu na yatawageukia ninyi. Na siku moja Mungu akaniambia hivi ya kwamba mwanangu, fanya yangu na mimi nitafanya yako.
Amen.
Mungu afanye yako madhabahuni.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu afanye yako.
Amen.
Wakati unajipatanisha na madhabahu ya Mungu ya uhai, unamwamini Mungu hapa madhabahuni. Sikia, Mungu anabeba mzigo wako huo, anaubeba yeye kwa sababu umemwamini madhabahuni. Sikia, madhabahu yako iko wapi? Na ni nani hapa anabeba mizigo yako? Kama iko bure, itaachilia ilicho nacho. Madhabahu iwachilia roho. Roho wa Mungu aliye hapa, moja kwa moja kwenu tu, moja kwa moja tu kwenu.
Amen. Yeah.
Amen.
Amen.
Wa uhai, utajiri, ufanisi, amani, heshima, ndoa nzuri, watoto kupita mitihani.
Amen. Pokea.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moja kwa moja tu, kwa lazima.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Zitaenda wapi kama zitaenda kwenu? Madhabahu yako iko wapi na inaachilia nini? Iko wapi na iko na nini ya kukupa? Ikiwa iko chafu, madhabahu machafu huachilia uchafu, roho chafu. Amen.
Amen.
Jamani, watu wa Mungu, nikasema heri heri ambao wamejipatanisha na madhabahu ya Yesu. Heri tu ambao wamejipatanisha na madhabahu ya Yesu Kristo, wanatembea kwa ayo mamlaka na huo uwezo na hizo nguvu. Mkanyange jamani, wanawaambia kila siku, mtembee kwa mamlaka na kiburi cha madhabahu yenu.
Amen.
Siko na nguvu na sina tawala, tawaleni mwendako. Na mchawi akija mwambieni nimekuja, anza kuniroga mimi.
Amen.
Naona mshikia hapa, anza. Kwani si unajua si ya kuguse aone madhabahu yako pia vile iko na nguvu.
Amen. Amen.
Jamani, atakuheshimu lini na atakuogopa lini? Ogopesha pia mchawi wa kwenu wala maeneo unakoishi.
Amen.
Nani ako na mpango wa kando hapa? Anamsumbua ama anafikiria kuhusu mpango wa kando? Hako mahali hamuna mipango ya kando. Iko hamna. Wewe hapo wazimu, mpango wa kando kwa nani anaamini ama unaamini ya kwamba unajua mpango wa kando amechukua mume wako ama amechukua mke wako? Siku moja nikasema tukiwa kule Lang'ata, kabla tukuje huko Kitengela Korompoi, nikasema hivi, ambaye ako na mpango wa kando, jamani, situpatane mimi na wewe ukuje kwenye madhabahu haya. Alafu sikia, Yesu aliyenifanya jinsi hii alinipatia mimi jeshi lake la kutuma popote pale. Sikia, si popote tu, kwa mtu anaitwa mchawi na mtu anaitwa mpango wa kando na mganga. Kwa nini hawa watatu? Yesu aliponitenga na akanipatia madhabahu, aliniambia hivi, madhabahu yake haya haitaki vitu vitatu. Na nikasema, nikauliza Mungu, ni vitu gani hizi ambao madhabahu haipendi? Sababu kwa nini nisiulize? Na Yesu ndiye ananena na mimi peke yake kwa mfungo. Amen.
Amen.
Akaniambia kwamba sikia mwanangu, madhabahu haya haitaki mganga, mpango wa kando na mchawi. Vitu vingapi? Vitatu. Na akaniambia, kwa nikamuuliza, akaniambia mganga na mchawi ni mtu na ndugu yake tu. Ni mtu na dada yake ama mtu na ndugu yake, ni kitu kimoja. Amen.
Amen.
Na mpango wa kando na yeye ni sawa na mchawi na mganga. Hana huruma na ndoa yako, hana huruma na watoto wako, wala afya yako hapa chini ya jua. Atakutafuna, atakufilisisha apendavyo.
Atachukua mume wako, ataenda atamsomesha watoto na atamnunulia nyumba na gari, na wewe unafilisika na watoto wako hawakuli na wasome na asikii vibaya. Sawa na mchawi na mganga kitu moja. Na Yesu akaniambia hivi, kwa haya ninakupatia jeshi. Amen.
Amen.
Unaweza ukatuma. Kusema kweli, sijawahi exercise hii. Natamani uliye na mpango wa kando mahali tu. Jamani, hata nianze kutumia hawa. Ni jeshi Yesu alionipa, na akaniambia ya kwamba hawa waamuru na wataenda tu.
Amen.
Amen. Mchawi wako ni nani? Si ukuje hapa nitume hawa angalau waende kazini. Jeshi nimepewa na Mungu, na wachawi hawajafika hapa ambao wanarogwa vizuri na wachawi. Si ukuje alafu sikia, hata angalau nitume basi hata kunguni peke yake tu, hata mmoja tu kunguni ambao watakutafuna mpaka ukitembea na zinakutafuna mpaka kwa miguu. Asifiwe.
Amen.
Ambazo hazina aibu, zitatembeanga kwa koti na shati na uko kwa ofisi na kwa viatu na socks na unatembelewa tu. Nitakutumia mimi hapa. Kuja. Asifiwe.
Amen.
Sikia. Yesu akaanza kunionyesha hii jeshi ni wadudu wake, ni wadudu wake. Wanasema kila kitu ni roho tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wananisikia nikiwaambia endeni kwa fulani, fanyeni hivi, wataenda. Amen.
Amen.
Wadudu kiasi gani? They are 7 types of wadudus. Amen.
Amen.
Mimi nitawatuma na watakuja, wananisikia. Na nikiamua kuwa recall back watakuja. Si nimewaambia nendeni, wataenda. Niwaambie kaeni kwa kitanda ama kaeni kwa... Mimi sitaki kutuma kwa kitanda peke yake, mpango wa kando umwe. Nitataka kutuma kwa kitanda, kwa malazi yote, kwa kiti, jikoni, mende watembee ambao wana adabu. Wakileta wageni sikia, wakae hapo juu, alafu wanaingia kalio supu na wanakula chapati wakikunywa supu, na pamoja na wageni na mume wako huyo ambaye unaita ni mtu ambaye amechukua wa mtu. Sikia, nitakuaibisha mimi na wadudu, nitakuaibisha mimi tena vizuri, hata mimi nisikie vizuri. Amen.
Amen.
Ambaye uko na wachawi, mapigo, sikia tu, angalau nitume hawa, halafu angalau hata mimi angalau wafanye kazi. Amen.
Amen.
Kuna vitu Mungu amenipatia kwa madhabahu, kusema kweli bado asijaanza kufanya kazi. Kwa nini? Nyinyi hamna. Niliwafunika kitambo, si mko salama? Hamna. Na kuna watu hapo nje wananyang'anyana shamba na mipango ya kando, na ni mtu ambaye mtu na mume wake wakakaa bila chochote, wakaanza maisha bila kitu, na wakabarikiwa na Mungu, wakang'ang'ana, wakapata mali, na mpango wa kando akaingia katikati na akatenganisha ile ndoa. Na sasa yeye kwa sababu ya kiburi na madhabahu yake ya giza kwenye anaenda anapata nguvu. Na unaenda kanisani unalilia Mungu kila siku, machozi machozi. Ukienda kulala kwa pilo yako ni maji tupu, machozi. Na unalia machozi ambayo hakuna mtu anakupanguza. Ukipigia mchungaji wako anakuambia nilikwambia, ninakwambia tulia. Na anakula na ana shughuli, anasema kwani wewe ni wa kwanza kudivorce? Divorce. Wewe akileta sign hiyo kitu, si uko na mali? Kwani sikia, nani huyo? Huyo mtu mimi mwenyewe tu vile nilivyo. Jamani, wewe Tenda dhambi, tenda sana, chukua mke wa mtu, chukua mume wa mtu, chukua sana, asipatane na mimi tu vile nilivyo. Huyo mtu asitoke kwenye aliko tu, akuje hapa. Huyo mtu nitamkunja atoshane, ajue kumbe ajue. Sikia, kwani kutuma hawa mimi haitanifurahisha. Kwanza natamani kupatana na wao kwa haraka. Jamani, haitanitosha hawa. Mimi nitamweka pahali nitakavyo mimi. Kuchukua matatizo ya uzazi ambao umeoza na kumvalisha tu mara moja, hicho kizazi kinaanza kuoza tu hivyo hivyo hivyo. Akikuja hakuna na hiyo ingine hakuna, na nguvu za kiume na zizima mimi hiyo token mwenyewe natoa hizo nguvu za kiume, anabakia zero, mimi mwenyewe vile nilivyo tu. Bwana asifiwe. Na haitoshi kuvunja huo mtu na kutuma kuokota hizi vyuma viko hapa. Si hivi ni vyuma, si mtu Yesu Kristo aliondoa ulemavu hapa. Amen. Sikia, kuchukua hivyo vyuma na kumvisha huyo mpango wako wa kando ambao amechukua mumeo ama mke wako. Kwani mimi itanichukua dakika ngapi? Rahisi sana. Wacha atembee na crutches, na kabla atembee na crutches aoze kizazi, na kabla kizazi kianze kuoza namvisha kanza, na kanza ya ngozi akijikuna kuna namvisha, namsukumia, naona hizo wheelchair hizo hazitoshi, namweka kwenye wheelchair. Anategemea nani? Watoto wake, namvisha roho ya kukataliwa mara moja, atakataliwa na kila mtu, ateseke. Nikasema hivi, jamani, nimeambia Mungu kitu kimoja, nipatanishe na watu walio na matatizo ambayo inatoshana na kiwango changu. Jamani, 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 amen.
Amen.
Nipatanishe nao. Nilikuwa naongea kuhusu habari za kijana, nilikutana naye vijana wawili kule, na akaniambia kwamba sikia, hatutaki hiyo chini, hatutaki hiyo nyoka. Nikawaambia fanyeni hivi, mimi najua kiwango kile niko. Amen. Hiyo nyoka nileteni mimi. Waliona ni kama ninaota, wakaniambia tusaidie. Nikawauliza ako wapi kwa hiyo boma yenu? Wakaniambia ako katika pango fulani. Hapo ndipo alikuwa anapelekewa damu na kila kitu, na anajua huyu mdogo wake ndiye anaongea, sababu huyu mwenye ameachiwa anaogopa, sababu sasa hii kitu itakuwa anaipeana sacrifice yeye, inamjua yeye, itakuwa inamtembelea yeye, anaenda kuiongelesha yeye. Ni kitu gani ambacho wewe ulikuwa introduced kwenu na kinakujua wewe na kinakutafuna wewe? Ni nini? Na haujui. Amen. Madhabahu yaliinuliwa kwenu mkahusishwa, wala amujui na amujui, na inawapiga na inawatafuna. Njoo hapa tu nikuondolee hiyo yote. Yesu yuko hapa tayari, na kazi ya Yesu Kristo nikasema ni ukombozi, ukombozi kwa ulimwengu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliponiambia iko kwa pango mahali fulani, nikawaambia fanya hivi, huyo nyoka kama hamtamleta kwangu, pelekeni hiyo nyoka mahali fulani, na kama sio hapo, hakuna mahali pengine. Amen.
Amen.
Wakaniambia wanatafuta pasta wa maeneo fulani huko kwao, na sitamtaja, wa branch huko. Nikawaambia bila kuogopa, sababu mimi niliwaambia hakuna haja niwaelekeze katika giza. Amen. Pale ambapo hatasaidika. Niliwaambia mkienda huko ni bure. Hakuna pahali peke yake hiyo kitu inaweza ondolewa, ni huko ama huku. Amen.
Amen.
Nikawaambia simu niletee jamani. Wakaniuliza tutaitoaje pale? Nikawaambia jamani, mimi nitawapatia living water Yangu, nimenenea mimi madhabahuni pa Mungu ambaye amenipa. Mwende mupige hapo tu, siwadanganyi. Yule nyoka na atatoka polepole vizuri, ataingia kwa bag ama gunia ambayo kama mnaogopa, tafuteni mtu mumlipe, ataitoka mwenyewe. Nitanena na jiji, huyo nyoka atatii, atatoka kwa hiyo pango, ataingia kwa hiyo mfuko na mfungo. Hiyo kitu mbebeni, mumlete hapa, atapotea. Hakuna kitu kitatendeka kwa njia, siwadanganyi, atafika kwa hiyo madhabahu na mimi nitamalizana na yeye hapo, na mtaishi na Yesu ataweka huru na nitawafunika mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vijana wakubwa, mmoja alikuwa na 26, mwingine alikuwa na 24 years. Bwana Yesu asifiwe. Na hawataki hizi vitu. Wewe umepatanishwa na nini na uitaki na ujui uende wapi? Amen. Yesu Kristo atufungue madhabahuni pake. Haleluya. Atufungue kwenye madhabahu yake. Yeye ni mwema sana. Amejawa na uzuri. Amen. Madhabahu yako iko wapi? Iko na nini? Ilicho nacho inaachilia moja kwa moja kwako. Au kuwa na uzizi, uzizi moja kwa moja tu. Kama uko kwa madhabahu, moja kwa moja. Mimi nikasema kwamba madhabahu na mimi ni kitu. Mimi ukinipata hata huko nje, mimi huwa sitembei na mkeka. Madhabahu, amen. Sitembei nayo. Mimi natembea vile nilivyo. Amen. Iko ndani yako. Bwana asifiwe. Naweza nikaenda katikati ya waganga na majini nikiwa vile nilivyo tu. Mimi sibebi kitu. Mimi na Biblia yangu hii. Nimeenda. Nimeenda na nimeenda kabisa. Bwana asifiwe. Sababu Mungu aliye ndani yangu kiwango hiki sitembei na madhabahu mimi. Imeshaingia ndani yangu tu. Mimi mwenyewe, na ndio Yesu akaniambia, jamani, kule nje nikikupatia mtoto kwa hii mkono utaenda na huyo mtoto. Nikusalimie wewe ni tasa, nikwambie enda leta watoto. Enda niletee mimi wajukuu. Nimeanza kupata wajukuu kweli. Sikia. Kwa nini? Wewe u mwana wangu nimekulea kiroho. Wewe si uende uniletee watoto, si ni wajukuu wangu. Jamani, nikasema kwamba wako na mimi, sio watoto tu. Ufanisi, nikikwambia enda kazini, wewe enda kazini, utaenda kazini tu. Ambaye uamini, ubaki hapa. Unajua hivyo? Ubaki tu hapa. Sikia. Nikasema kwamba siku moja nikapatana na mama fulani. Amekaa na utasa miaka 23. Amen. 23 years. Hakuna mtoto. Aliponiona akakuja pale nilikuwa. Na ndio wanasema kwamba nilipomuuliza Mungu, hawa sasa hawa hizi ni kubwa hii kweli hii. Akaniambia kwamba si mimi nawatuma kwako, unaweza wasaidia wewe. Amen. Si ni wengi hapo wamevaa hizo vitu za white. Nilikuwa wakati huo na basi fulani hapo ya white na mshipi hapa ya red. Amen. Hii kitu ni red na huku ni white. Hizi vitu ni Yesu ni anabadilisha, sio mimi. Na nikasema hivi karibuni mtaniona niko na ingine. Ukweli kuna ingine, na baada ya hiyo kuna ingine, na baada ya hiyo kuna ingine. Kwani ngapi? Mimi sijui. Ninachojua ni za Mungu. Amen. Akinipatia yangu ni kutii na kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa ni mimi, silikuwa na paskat na trouser na top na ninataki na ninaweka simu hapa. Nilikuwa nafanya hivi. Na nabeba kibeti yangu hapa iko na pesa. Leo hii mimi sitembei na kibeti, niko hivi. Biblia yangu kwa mkono wangu na nimeenda zangu. Utanipata nabeba hii. Huku juu nisiende ikinipinda. Amen. Nabeba tembeanga hivi na Biblia. Hiyo ndio siweki kwa kipochi. Kwa nini? Yesu aliniambia haiweki kwa mfuko, haiweki kwa kipochi, ni yake, haifichiki hapa. Alinionyesha vile nabebwa. Mimi yangu inakuanga hapa. Kwani? Kwani mbona nisibebe kwa bag na niweke hapa na niweke mfuko na bag, rack bag na niende?
Ninapata sauti na matendo ya Yesu aliyonionyesha pekee yake. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Yesu ni mzuri. Amen.
Amen.
Ambaye anakutesa. Jamani, pata madhabahu ya Yesu Kristo, mutese vizuri, hata na wewe pia kuogope na kuheshimu. Amen.
Amen.
Ukijulikana na nguvu za giza na wachawi na maroho, hauna madhabahu ambayo inawatishia wao, wanakufanya kama mpira. Nikasema hivyo, unakuwa mgonjwa leo, ukienda kufika katikati ya mwezi pale, unajua unaenda kuchukua advance, mtoto wako anangojeka, wewe unapona, mtoto anangojeka. Mwisho wa mwezi ukienda kufika mahali unangojea mshahara, mama nyumbani ni mgonjwa. Pesa zako na mshahara wako ni kwa magonjwa, ina meza tu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naambiwa isiende sana, tunaziweka kwa videos, hatuwezi, hatujaanza kwenda live, lakini Yesu Kristo atatuwezesha tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wanamwamini Mungu kwa vitu ambavyo sijaona na kwa zile ambazo amenionyesha bado sijaziona kwa macho yangu. Namwamini sana, namwamini Yesu sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni atubariki sote. Sinifikia hapo, lakini sitaki kufikia hapo, lakini nafikia hapo. Mbarikiwe na Yesu Kristo. Tuingie kipindi kingine.
Amen.
Amen.